Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story bwana.
Yep.
Baada ya kusikia kwamba Diamond anataka kutoa ngoma ya Papa Mobimba Remix kutoka kwake Kofii Olomide.
Okay.
Design kama naye ameweza kudondosha bwana comment yake, ameweza kutoa neno lake bwana, unajua zile kuhusiana na hiyo ngoma ya Diamond featuring Kofii Olomide, ngoma ambayo inaitwa Papa Mobimba Remix.
Ametoa neno kuhusiana na hiyo ngoma kweli. Koffi Olomide
Sasa Karima Story bwana ameweza kuposti kipande cha Diamond alipokuwa anaimba kwamba sijui sijui kwamba anasemaje, usiniguse usinitachi, salamu ibaki sijui kwenye simu, unajua sijui kwa miguu.
kwa miguu.
Sasa Karima Story akaja akasema kwamba kwa sababu mle unasikia kitikio ni kama corona.
Corona.
Una... Sasa Karima Story akaja akasema kwamba corona corona, nilitaka kushangaa mimi corona ipite hivi hivi tu bila Diamond kuachia wimbo. Ameimbia corona jamani, wimbo wake mpya.
Wimbo mpya unaitwa Corona.
Na akaendelea kwa kusema kwamba Diamond ye, kuna kipindi unatamani ungekuwa star kila kona kama corona.
Ila kali wa story. Kwa Diamond anatamani angekuwa star kila kona kama Corona ilivyo.
Kama corona.
Hatari sana. Watu wana mambo. Huyo ni kali ma story bana.
Sasa Karima Story jamani, tusishangae maneno yake kwa sababu ni kawaida.
Ni kawaida.
Tena hapo kamuhurumia.
Ni hapo kamhurumia. Ngoma haijatoka. Itakuwa ni hatari. Ngoma ile ngoma OG ina milioni 13 eh? Ina
Nalia Papa Mobimba.
ya kwake 13.
Ya ina milioni 13. Unaona sasa kwa kweli hapa comment za waje zimekuwa ni nyingi sana. Huyu anasema kwamba Karima Story unatikisa kichwa tu kipindi unaandika caption. Ka ngoma tamu mpaka Karima Story kaishiwa cha kusema. Haya, tujuane tuliona leo Karima Story mambo magumu kwake.
Kama amemkubali Simba kwamba anaandika comment huko anacheza. Da, hatari sana.
Ila ngoma kali bwana.
Yeah, of course beat ni kali, mzee mwenyewe yule ngoma babu yetu, baba yetu.
Tuache unafiki.
Hiyo ngoma yake alitendea haki. Hiyo ngoma kabla ya remix, ngoma yenyewe tu kwanza ilikuwa ni kali kabla ya kufanywa remix. Na remix inakuja kufanywa inaongezewa manjonjo na Mondi akiwemo, inazidi kuwa kali zaidi na zaidi.
Yeah.
Kwa Papa Mobimba ni bonge la ngoma kiukweli.
Sasa huyu hapa akasema kwamba hapo anatamani wewe ungekuwa Diamond Platnumz, lakini ndio hivyo haiwezekani. Kwa sasa kwamba akaishiwa huyo. Sasa corona na Tanzania wapi na wapi?
Jamani. Kwamba kaishwa Mondi kuimba Corona.
Eti corona na Tanzania wapi?
Muziki wako ni kidunia. Maana si bado hili janga lipo kidunia, lipo yani linasumbua watu. Kwa maana yake yeye kuimba vile sio tatizo.
Sio tatizo.
Sio tatizo kabisa.
Huyu anasema kwamba yani wewe hatukuelewi maisha yako. Wewe ni kumfuatilia Diamond tu. Kwani ndo anakupa hela au unatembelea nyota yake? Kwa sababu kwamba usiniguse, usinifate, tusalimiane kwa mbali. Papa Mobimba, yes, sukuma. Wa. Walevi baa tutakoma. Sema tangazo kama kuna msanii anataka kutoa nyimbo, please asubiri mwakani. Manake kwamba walevi baa.
Jamani moto. Wataanguka mno.
Hii ngoma siku ya Krismasi si ndio itakuwa ngoma ya mwaka?
Itakuwa ndo mahiti sasa, yani kila kona. Papa Mobimba. Yaani ngoma ambayo ina mwaka mzima imetoka lakini inakuja kuonekana mpya. Alafu ndo atakuja huyu jamaa mzee wetu huyu nani Koffi atakuja aone kwamba nguvu ya Diamond ni kubwa sana.
New.
Kwa sababu
Yaani hii ngoma itachapa mwendo kuliko hata ngoma yake.
yani kuliko hata Yope, unacheki Yope ilivyotembea. Inama hivyo kuja Inama ilianzia afu kaja Yope ikatembea kwa speed ya hatari mpaka sasa hivi ina mwaka lakini ina milioni 100 na sehemu.
Ikazidi hadi OG. Ndio inaongoza.
Kwa nyimbo za Mondi. Ya hiyo ndio inaongoza ikifuatiwa na
Sasa ya Papa Mobimba ndio itakuja iue sasa.
hii itakuwa ni hatari. Yaani na hakika ndani ya siku, ndani ya wiki tutakuwa tunaongea kwenye maemu ya kutosha, na ndani ya mwezi kama Zuchu aliweza kuvunja rekodi kufikisha milioni 10 si milioni 9 ndani ya mwezi, milioni 10 kwa mwezi, miezi miwili.
Milioni 10, milioni 10 ndani ya miezi miwili.
Mondi anaenda kuivunja ile rekodi ya Zuchu. Ni hatari sana. Hii ngoma ni moto. Kali anasema unaimba Corona. Ni hatari.
Eti corona Tanzania wapi na wapi?
Wapi na wapi? Hapo ndo eti hapo ndipo anapokwama. Yaani Diamond anakuambia yeye unaangalia biashara.
Ufaransa kule bado kuna corona.
Nchi nyingi yani bado sio, yani nchi nyingi duniani.
Alafu sikiliza nikwambie. Yaani hili janga limeshaacha historia duniani.
Yani
Kwa hata kama mtu yani aje kizazi kijacho kiimbe corona, yani bado itabamba tu.
hata kama ishe. Bado tabaki tu.
Kwa sababu corona, corona ni moto.
Imetikisa dunia yote. Hakuna nchi ambayo haijatikisika nili janga. Kuna nchi zingine ambazo sawa, kuna sehemu ambayo hawakuripoti kesi yoyote ya ugonjwa ule kuingia, lakini watu yani wote walifuata masharti ya Shirika la Afya Duniani kwamba wote hamna kukaa ndani.
Lakini walitikisika.
Unaona vitu vikafungwa, mashule manini. Kwa hiyo corona ilikuwepo mpaka sasa hivi. Bado ipo baadhi ya nchi.
Huyo pasa kwamba nasikia kikionja mpaka sasa hivi kiko on trending YouTube huko.
Kile kidogo tu.
Kwa sasa kwamba wimbo wenyewe unaonekana mbaya sana. Kwa sasa kwamba sasa huyu Awilo ni kama Timbulo tu, hana hiti yoyote.
Hatari sana. Tena amekuwa Awilo.
Kwanza huyu amjui kwanza Awilo Longomba.
Ameshakosea yani. Awilo Longomba tena. Huyo ni Koffi Au huyo ni Kofii OLOMIDE.
Awilo Longomba kwanza hao ndio legend. Huyu ni Koffi.
Mzee wetu huyo.
Hao ndio mtu unazaliwa na wakuta.
Diamond akwambia miaka 30 kwenye game.
Miaka 30 kwenye game.
Maanake bado sasa kina Mondi mwenyewe, Mondi ndio alikuwa na mwaka mmoja sijui, alikuwa na mwaka mmoja.
Yaani maana yake wewe ulikuja zaliwa. Diamond
Kwa maana yake naye kwa hajui kitu chochote kuhusiana na Koffi, ila amekuja kukua. Ila maisha ya bani hatari sana. Kwa Mondi miaka 30 mtu ameshaanza muziki. Mondi amefikisha miaka 15 mpaka ameingia kwenye game, leo anakuja kutoa ngoma na babake. Huyu ni babake. Huyu ni baba.
hatari.
Au anaweza kuwa hata babu kabisa. Maana ni mzee miaka 30 kwenye game. Hatari sana.
Kwa sababu kwamba sasa anasema kwamba ila Mondi kuwepo kwake kunakupa fursa ya kuweka chakula mezani kwako. Anasema kwamba kwa kuwa akili huna.
Naambiwa kale mastori. Mambo ni
Kwa sababu kwamba jamani, jeshi uko wapi?
jeshi yupo.
Jeshi yuko busy na show.
Yuko busy na maandalizi ya show Mtwara. Akiwa ni show ya bure. Watu ambao sisi tutaenda kule kushuhudia show ile. Tukapate burudani kutoka kwa Konde Boy mjeshi.
Anasema kwamba mwaka huu tulisikia kuna mtu alitoa singo akasema anafunga mwaka, akasahau mkononi alikuwa na funguo za kabati la vyombo. Anasema kwamba mwenye funguo ya kufunga na kufungua mwaka ndo huyo sasa.
Kwamba ile ngoma of course alisema kwamba ile ngoma ya ushamba anafungia mwaka, ndo ngoma ya kufunga mwaka.
Ichibaba akasema usipotingishika
Ujia laki.
jalaki.
Usipoamka yani laki. Usipoimba, usiombe irudiwe laki. Kwa sasa kwamba wewe Harmonize aliyesema kwamba unafunga mwaka, ulisahau ulikuwa na funguo ya kabati. Wewe mwenye funguo kafika. Mwenye funguo.
Kwa sasa kwamba bila Chibu huna jipya mjini Kalema Story. Kwa sasa kwamba bonge la ngoma. Kwa sasa kwamba wewe tena sawa, mpigie promo bwana.
Endelee ngoma endelee kutrend.
Kwa sasa kwamba tulia dawa ikuingie wewe. Kwa sasa kwamba star sana huyu jamaa. Kwa sasa kwamba unataka Diamond, unamtaka Diamond kimapenzi ni? Kwa sasa kwamba asante kwa kutusapoti WCB Wasafi. Kwa sasa kwamba bonge la ngoma. Kwa sasa kwamba bila kumtaja yeye unafikiri utasikikaje? Kwa sasa kwamba kwa hiyo wimbo umeshavuja au? Kwa sasa kwamba ila Mondi kiboko yenu, yani kama maji, leo unamponda, kesho unamposti. Anawapa kula watu wengi sana kiukweli. E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Chao.